Hello guys, msijali na macho yangu. Hiyo ni homa but I hope I will be okay. Guys, kuna hao magaidi wamekuwa wakisumbua Director J. Mimi nimecheka. Design ni nani? Afande Mary amewa grab. Yaani hiyo ni kama kutumia tu mahindi. Huyu afande kando na akili ya kutrain, ako na ile pia akili ya nini? Ya kuzaliwa. Ako na akili ya kusoma na ya kuzaliwa. Imagine hata kama ni wewe, kuna maafisa hata hawezi risk. Aliamua kurisk kwenda kuseduce huyu jamaa, huyu mrasta. Mrasta na akili yake yote venye anapenda wanawake na usherati. Akaangua kwa mtego, alijua nyama choma imejileta. Jamaa hadi anaekewa mguu, akajua hii imeivana. Anaambia afande twende bedroom. Hey. Lakini wanaume ni nini na wasumbuanga? Kitu tu kidogo, yani dem, hata hujachunguza dem anatoka wapi, umeletewa tu, wewe unang'ang'ania nyama. Unaona umepata, kumbe umepatikana. Fala anasema twende bedroom. Afande naye ni nani? Congratulations Mary. Aki mimi nilicheka hiyo video. Anasema twende nini 3 bedroom, twende bedroom. Afande naye anampea tu 360 360 na kadress kake. Aki bado Delila on exist. Kumbe Delila bado on exist. Na hivyo ndio ameanguka kwa ngori. Huyo naye aenda akanyongwe. Alafu to make the matter worse, mtu amemgeuka mfanyikazi wake. Hey, amegeukwa na mfanyikazi wake. Mwenye alikuwa anasema ati ako karibu na yeye. Imagine ndiye amemgeuka. I think that boy ameona huyu jamaa amekuwa akimtumia, ameona amemtumia vibaya na amemtumia for so long. So that guy is very ready to change. That's why ameamua kusaliti huyu jamaa. Na uliona hata alisaidia Afande Mary kushika huyu jamaa, huyu gaidi, wakafanya nini waende. Imagine hakukataa. Juu hata sisi tulikuwa worried. Akienda kuset camera huko, we was like, what? Isikuwa ameenda kuongea huko, alafu mambo yaharibike, washike Mary na Bella. But congratulations, that guy amefanya kazi nzuri. I can't even imagine. Lakini Mary, unaona Mary akitoka hapo, Mary anaenda kupewa promotion. Hiyo naye ni direct promotion. Juu hata najua wakubwa wao wanaenda kuwatch hii kitu. Maskari wengine walijaribu kunini kuingilia hii kesi, but ilifika mahali wakakataa kazi. Kuna wenye walipigwa transfer, kuna wenye walisurrender kazi, kuna wenye walitumia uchawi kwa ajili ya imani yao. Imani yao ilikuwa chini, wakakataa kazi, wengine wakawacha. But Afande Mary alirogwa akarogekwa. Mimi nakumbuka ile part yenye alikuanga walienda kule kwa msitu akarogwa. Mary alikuwa anaanguka, alafu anaanza kurusharusha miguu juu ulikuwa nadhani ni samaki kwa maji. Alafu anaita nani? Ameanza kuita, sitaki kuita majina ya wachawi. Naweza ita majina alafu nigeuke, by the way, juu ni ya mapepo. Lakini hakuchoka. Imagine alisimama na Director J. Watu walikuwa wanasema hadi afande ni msaliti. Juu ilifika mahali mpaka wachawi walikuwa wanageuka, wanaanza kunini? Walikuwa wanageuka, walikuwa wanaanza uchawi, wanaroga mpaka maaskari. Lakini sasa goons wenye wameshikwa wataenda kutoka. Wacha tuone watu wanaendelea kuwataja itakuwaje. Kama ni mtoto saizi alitolewa dhabihu, mtoto ni stima. Mtoto ashikiki, watoto hawashikiki, watoto ni stima. Mnaona nguvu ya kutoa dhabihu guys. Kama ingekuwa hiyo dhabihu, mtoto angeibiwa part 2 wakati hao goons waliingia kwa nyumba ya Director J. But waliingia wakachanganyikiwa, walikuwa wanaguza vitu ndio wanapanga waondoke nayo mpaka simu ya nani ya Bella. Unaona walikuwa ready kuondoka na hiyo simu, lakini hiyo maombi na hiyo dhabihu walichanganyikiwa tu, walikuwa wanazunguka kwa nyumba hapo na hiyo simu. Hiyo simu ikabaki hapo, waliacha simu ya Bella yenye nilidhani wataenda nayo, hawakuenda na simu. Mtoto ashikiki, watoto wote hawashikiki, wamekuwa tu radi. Wakatandika Bella. Bella naye ni kichwa ngumu, hadi wanasema wewe huyu mwanamke ni kichwa ngumu. Bella hakuwa itoa information yote. Sasa kitu ilifanya ni hiyo simu yenye walikuwa wameweka pale, nani Director J akapiga. J na wakati alipokea ilikuwa ni maombi moto, fire by fire. Sasa walikuwa nadhani watafaulu. By the way, muona agano venye iko na nguvu. Agano iko na nguvu. Kama ingekuwa agano bado sasa wangekuwa nalia. Ile dawa walidunga Mofa huku akakuwa wazimu, akakuwa nini? Akakuwa saidi yao, wakadunga Bella pia. Bella walimdunga dawa mkono ilikufa tu, lakini haikuwa ifanya chochote. Dawa kwa haikufanya chochote. Ile ndio unasikianga Biblia inasema takanyaga nyoka na nini, lakini haitawadhuru. Hiyo dawa haikudhuru Bella. Hamkuona pale popote hakuenda hospitali, hakuenda kwa maombi, but she's just okay.
The power ya agano. Guys, ukienda church, jifunze kujitolea agano, jiprotect. Wenye mnashika mimba, kumbuka ni nyinyi mnabebanga mimba, tolee mtoto dhabihu. Akiwa kwa tumbo atolewe dhabihu, akizaliwa atolewe dhabihu. Mtoto anakuanga moto, hata akiota ndoto zingine zinajicancel. Wakimfanyia vitu mbaya na canceliwa. Juu kila kitu ni spiritual, unaona? Wakati mwingine unaweza lala mambo ifanyike. Mtu kama Mofa, kama si uchawi, kuna ndoto alitumiwa. That's why unaona Mofa ametumika for so long. But then mhurumie kijana alitumika vibaya, saizi analia na anabeg. Ni kwa maana hakujua chenye kinaendelea, ni hiyo madawa. Unaona? But we really thank God aliokolewa na ako sawa. Bella family sahi iko at peace. Kama hao magaidi, lakini tuombe hao magaidi wakati wameshikwa hivyo wasitoke. Ikiwezekana hata wamalizwe. Jua watu tena wakitoka, shida ni eti these goons are connected with government. That's why unaona hata wakiingizwa huko wanatolewa. Hata kama ni mlango ya nyuma wanatolewa. Na wakitolewa tena wanakuwa visirani. Na hiyo hawa goons bado ndio waganga. You can imagine ni goons na bado ni waganga. Juu kijana alikuwa mganga, kumbuka ana act part ya, anakuanga ile part ya uganga. Tena kidogo kidogo mkiona kurobo akikuja kuiba unaonanga huyo kijana. Lakini saa hii ni moto baada ya moto. Tumesema Senior Dave afanye the same. Ni saa hii ni agano agano. Hakuna kuteseka tena. We are very happy. Familia Dave imerudi iko salama. Familia J iko salama for now, wako at peace. Matako ya mtoto ndio ilikuwa inatoa tu damu, mtoto analia. Lakini wakati walitoa tu dhabihu ikakauka. Ndio mjue shetani anaekanga tu, anabandikanga tu hivi. Yaani anakupakanga tu kitu hivi. Kama upate kama nguo ya white, ikipakwa tu kitu kidogo hivi imeharibika. But you really thank God. Mungu. Hiyo familia imelia machozi. Nakumbuka mpaka Bella akakata tamaa akasema na regret kuolewa na Jay. Alikuwa ameanza kufuata mawaidha mabaya. Guys, mkiona watu wako kwa shida, msikuwe mnawapatia mawaidha mbaya. Juu mnaona Bella alikuwa ready kutoka, hata hakukuwa ready na sacrifice tena. Alikuwa ready kutoka. But we thank God, aliongea tu kwa ajili ya hasira. Mungu amsamee, wataongea hiyo as a family. Guys, thank you for watching.